Karibu katika maombi ya kuombea maumivu makali ya meno. Karibu katika maombi ya kuombea maumivu makali ya meno. Kuna wakati meno yanaweza kawa na kuuma kwa sababu za kiafya kikawaida tu, lakini kuna sababu zingine ambazo ni za kiroho pia zinaweza kupelekea ukawa na changamoto ya ugonjwa wa meno wa mara kwa mara. Mojawapo ni roho za kurithi. Unakuta kwenu kuna watu ambao waliotangulia walikuwa na shida ya meno na imeingia kwako pia, meno yanakuwa yanakusumbua. Haina maana kwamba ukitunzi vizuri kinywa chako, uende unakitunza kwa usafi mzuri na kwa kufuata taratibu za kidaktari, lakini bado changamoto ya meno inakusumbua. Na wakati huu unanisikia uko na maumivu makali ya meno. Ni kweli kabisa utaratibu wa kidaktari tunauheshimu na ni vema kufuata utaratibu wa kidaktari, lakini wacha uchukue hatua ya kwanza ya kiroho ambayo itakusaidia, na hiyo roho ishie hapo, isiendelee, iishie hapo, isiendelee, na upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Basi unaweza ukaweka mkono kwenye shavu la upande ambao jino linakuuma, kama ni upande wa kushoto au wa kulia. Baba, katika jina la Yesu, naenda kila kinyume na roho ya giza. Ewe maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila maumivu ndani yako ya kuachie kuanzia sasa. Maumivu ya meno, ewe mdudu unanisikia, neno la Bwana linaniambia kwamba ombeni lolote kwa jina la Yesu itakuwa, Yohana 14:14. Nami nasema kwa jina la Yesu, ewe maumivu yeyuka, ninakuamuru, ninatumia mamlaka niliyopewa kama mwombezi niliyepakwa mafuta. My God, my God, my God. Ewe pepo uliyekaa kwenye meno, ewe roho ya kurithi uliyekaa kwenye meno, ungua sasa, ungua sasa, achia, achia. Ewe maumivu, toka maumivu ya meno, toka maumivu ya kinywa, toka kwa jina la Yesu. Na ipiga hiyo roho ya giza, na piga hiyo madhabahu ya giza, ikuachie au maumivu, yeyuka, toka, yeyuka. Ewe mdudu, achia, achia, achia kinywa hicho, achia jina hilo, achia jino hilo, achia jino, achia jino, achia jino, achia mdomo huo, na achia moto. Napitisha nguvu ya Mungu inapita, inapita ndani yako. Yes, nguvu ya Mungu inapita. Na achilia nguvu ya Mungu. Amini tu, iko nguvu inapita hapo. Iko nguvu inapita hapo. Utaona kinywa chako kinaachia. Utaona maumivu yanaondoka. Yes. Naona Mungu anafanya kitu sasa. Naona Mungu anafanya kitu sasa. Naona Mungu anafanya kitu sasa. Naona Mungu anakuhudumia. Huko mwingine unasikia kutetemeka. Huko mwingine unaona kama umesisimuka, kama kuna nguvu imekuachia. Mwingine uliunganishwa na roho za kurithi, roho za kurithi, roho za kurithi. Kama umelisi kwa ndugu yako yoyote, utaona nguvu ya Mungu inapita kama shoti. Utaona shoti ya umeme inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. In Jesus name. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maumivu, achia roho ya kurithi, achia mateso ya meno, achia ugonjwa wa meno, achia ugonjwa wa meno, achia maumivu ya meno, toka. Nakataa roho ya kung'oa meno, mara linatoka hili na kuja hili, roho ya kuambukiza nakataa, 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 ikuachie maumivu makali ya kuachie, mateso ya kuachie, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea amani, pokea wepesi, pokea uzima, pokea uzima. Maumivu hayo yanaondoka, yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia. Damu ya Yesu Kristo iingie kwenye kinywa hicho, iingie mahali ulipogusa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu yote yeyuka, maumivu yote yeyuka, yeyuka. Achia mishipa hiyo, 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 achia mishipa hiyo. Maumivu yote yakuachie, maumivu yote yakuachie kwa jina la Yesu. Maumivu ondoka, maumivu ondoka, maumivu ondoka. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Ewe jino, sikia sauti hii, sikia sauti hii, achia maumivu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na kutamkia uzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na Mungu amekufungua. Unaweza kurudia tena maombi haya pale ambapo unaona bado unahitaji msaada wa maombi zaidi. Lakini wewe ambaye unatamani kuwasiliana nami, kunipa ushuhuda au kunijulisha nini Mungu amekutendea, au kuwasiliana nami kwa namba private, namba yangu binafsi, basi nimetoa namba hiyo, inaonekana kwa skrini yako. Wasiliana nami. Na wewe ambaye unasikia amani ndani ya moyo wako kuachilia sadaka yako ya hiari, unaweza kuachia kupitia namba hiyo, vile Roho wa Mungu anakuongoza na vile amani ya ndani inaamua ndani ya moyo wako. Kama bado hujaungana nami kupitia YouTube, basi ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa Ndelwa. Utaona nimetokea pale mwombezi Godwin Ndelwa.
Nibonyeze pale subscribe, utaona alama ya kengele, bonyeza pale ili uwe wa kwanza kupokea huduma. Kama uko tayari na umeshafanyikisha hayo, Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mzuri, hongera kwa ushindi.